Kwa swala la kwa mkoa wa Manyara tumetekeleza miradi mingi kwa mwaka huu. Kuanzia RUWASA imeanzishwa, tumeendelea na kutengeneza miradi kwa kutumia Force Account na mafundi wa ndani, wataalamu wa ndani. Tumetekeleza miradi 33 ya PBR kwa Force Account na tumezalisha vituo takriban 225 ambavyo vimehudumia watu 57,000. Tuna program moja tunaendelea nayo inaitwa Payment for Result, ambayo tuna miradi, tulianza na miradi 22. Sasa vitu vingi RUWASA makao makuu amenunua kwa pamoja, imepelekea bei kuwa nzuri sana. Tumepata vifaa vingi na miradi imeenda vizuri. Kwa sababu hiyo na kwa sababu tumetumia Force Account na mafundi wa ndani, tumeweza kuongeza miradi mingine mipya 9 ambayo itaongeza upatikanaji wa maji. Sasa PFR ilikuwa tunategemea ingehudumia watu 126,000, na sasa tumeongeza watu wengine 20,000 zaidi baada ya kwa ile miradi ambayo imeongezeka. Na sasa hivi tumepata fedha nyingine za PBR bilioni 2.4, tunategemea kutekeleza miradi 22 kwa mkoa mzima. Tunaamini tukienda kwa staili ya Force Account, manunuzi na kutumia baadhi ya material ambayo inatumika kwenye miradi ya nyuma, kwa mfano mirunda, mbao, marine board, tunaweza tukasevu gharama zaidi, tukajikuta tunatekeleza miradi mingi zaidi na kuongeza upatikanaji wa maji kwa mkoa wetu.
Mwanzoni yani maji yalikuwa machafu sana kwa sababu kuna madawa inapigwa huku mashambani kwenye vitunguu na karoti. Sasa hivi tumepona kwa sababu maji yetu yako karibu na hatuchoti tena mtoni.
Mimi na timu yangu tumekuja mikoa hii ya Arusha na Manyara. Lengo kuu kama vile nimekwisha kusema, lengo kuu ni kufanya ukaguzi wa miradi ya maji ili kubaini kama kuna changamoto ili tuweze kuzitatua, tusaidiane kutatua. Labda niseme kitu ambacho mimi kimenifurahisha katika ziara hii ni kuona wahandisi wetu walivyokuwa wanaweza kutekeleza miradi hii kwa njia ya Force Account. Kwa kweli nimefurahisha vijana, nimefurahishwa sana. Vijana wana ari ya kazi na wanafanya kazi. Kwa hiyo kupitia hii miradi ya Force Account tutaweza kuokoa hela nyingi, lakini pia badala ya wahandisi wetu kukaa maofisini wanaongeza ujuzi zaidi.
Wana Manyara, ni tuendelee kutunza miradi yetu hii ambayo tumeijenga huko kwenye maeneo yetu vijijini, tutunze na vyanzo vya maji ili miradi iendelee kuwa endelevu.